Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibati fillah, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha au kufanya tauba kwa Allah ni jambo ambalo ni wajibu kwa sababu yaliyotokea baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuwaomba binadamu wenzako msamaha ni jambo ambalo ni mustahabu. Pia kuwaomba msamaha, wapo ambao uliwakosea jamaa zako wa karibu, kuna wenye ambao ulitengana nao umewakata kifamili, mahusiano kwa sababu ya taksiri ndogo ndogo. Pia kuwaomba msamaha ni wajibu. Mrekebishe yale yaliyotokea baina yenu, muyasahau, muanze ukurasa mpya. Hata mke wako ndani ya nyumba usione haya kumwomba msamaha, akusamehe mke wako, kwa sababu mmeishi, bila shaka kuna taksiri na kugongana. Uliwahi mkosea, uliwahi mtukana, ushawahi kumpiga. Pia haina haja kumwacha katika msamaha wako, muombe msamaha mke wako, au pia mke kumuomba msamaha mume wake, kwa sababu nyote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na nyote mnakoseana. Hata watoto wako unaweza ukaketisha chini ukawaambia, nisameheni watoto wangu kama kuna dhulma nishai kuwafanyia. Usione haya, usiwe mzito, hilo waweza kulifanya. Kisha na madeni ya watu majirani, hata mke wako kama anakudai mahari, mke wako pia mlipe mahari yake. Deni ukifa utadaiwa. Na wanaume sisi tuna madeni mengi tunadaiwa. Lau tutaangalia sheria, tutafata sheria, wallahi tuna madeni mengi. Walijua hata naamini ya kwamba kuna wanaume mpaka leo wanadaiwa madeni ya kunyonyeshewa watoto wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa in arda'na lakum faatuhunna ujurahunna, wakiwanyonyesheeni watoto wenu basi wapatieni ujira wao. Wangapi washai kuwalipa wake zao ujira wa kuwanyonyeshea watoto wao? Kwa hivyo pia mke wako ni aula katika watu wa msamaha, waombe, muombe msamaha mke wako akusamehe, na wewe mwanamke muombe mume wako msamaha na yeye akusamehe. Mfunge ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kila mmoja yuko radhi na mwenzake. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.